Kwa wageni, kwa majina yangu naitwa Mam, naitwa Apostle Lucy ama Mama DC ama Mama T. Bwana Yesu asifiwe. Amenilinda na amenitunza. Bwana Yesu asifiwe. And nafasi hii ya kuweza kupatiana neno la Mungu. Praise God. Unajua sio jambo la kawaida unapatiwa madhabahu upeane neno. Sikie makofi. Na hata wazee hamjabaki nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ni njia ya kutuonyesha ya kwamba tunaweza na tunaweza kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kupoteza muda, tumefunzwa asubuhi ya leo mafundisho ambayo yalikuwa mazuri sana, jinsi ya kumjua Mungu, mambo ambayo tunastahili kuyafanya, na tutasoma katika kitabu cha First Samuel. Ni maandiko ambayo watu wengi wanaijua, lakini najua ya kwamba siku ya leo Mungu ako na kusudi ya kuweza kusikia mafundisho ama mahubiri ya siku ya leo. First Samuel from verse 42 tutaanza hapo, lakini unaweza soma hapo nyuma, utaweza soma hapo nyuma kuanzia nyuma ukiwa nyumbani, ili ukaweze kujua tulikuwa tunasoma juu ya nini na kuelewa zaidi. Lakini siku ya leo tutaanza First Samuel. Nasemaje? First Samuel 17 from verse 42. Chapter 42, 17, 42. Bwana Yesu asifiwe. Tunashika Samueli wa kwanza 17 mstari wa 42 hapo.
Yes. Yes.
Nitaanza. Inasema ya kwamba hata Mfilisti alipotazama huku na huku, akamwona Daudi, akamdharau, kwa kuwa ni kijana tu, mwekundu, tena ana sura nzuri. Mfilisti akamwambia Daudi, je, mimi ni mbwa hata umenijia kwa fimbo? Mfilisti akamlaani Daudi kwa miungu yake. Mfilisti akamwambia Daudi, njoo huku kwangu, nyama yako nitawapa ndege wa angani na wanyama wa mwitu. Ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia mimi na upanga na fumbo na mkuki, bali mimi ninakukujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi ya Israeli uliowatukana. Siku hii ya leo Bwana atakuua mikononi mwangu, nami nitakupiga na kukuondolea kichwa chako. Nami leo nitawapa ndege wa angani na wanyama wa nchi mizoga ya majeshi ya Wafilisti, ili kwamba dunia nzima wajue ya kuwa yupo Mungu katika Israeli. Nao jamaa ya watu wote pia wajue ya kwamba Bwana haokoi kwa upanga wala kwa mkuki, maana vita ni vya Bwana, naye atawatia ninyi mikononi mwetu. Ikawa hapo Mfilisti alipojiinua akaenda akamkaribia Daudi. Ndipo Daudi naye akapiga mbio akalikimbilia jeshi ili akutane na yule Mfilisti. Daudi akatia mkononi mwake mfukoni, akatoa humo jiwe moja, akalitupa kwa kombeo lake, akampiga Mfilisti katika kipaji cha uso. Jiwe hilo likamwingia kipajini, akaanguka chini kifudifudi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ambia mwenzako rudi kanisani. Praise God. Tunasoma juu ya kitabu cha Samueli na ni maandiko ambayo najua umeyasoma, umewahi kuyasoma, umewahi kuyasikia, lakini naamini ya kwamba siku ya leo Mungu ametupatia maandiko haya akiwa na kusudi. Bwana Yesu asifiwe. Tunasoma juu ya mtu mmoja ambaye alikuwa anaitwa Daudi, na maandiko inasema ya kwamba Daudi alikuwa kijana mdogo sana, na katika udogo ule alipata mambo ambayo ataweza kukabiliana nayo. Ukisoma pale nyuma utasikia ya kwamba kuna jeshi ambalo walikuwa wanakabiliana nalo na kulikuwa na vita katika mji ule. Bwana Yesu asifiwe. Na pale nyuma nilikuwa nasoma na nikawa nasikia kuna wakati Daudi aliitwa, maana kulikosekana mtu yeyote.
Anaweza kupigana na jeshi hili, anaweza kuua jitu. Kulikuwa na jitu ambalo lilikuwa linapigana. Bwana Yesu asifiwe. Na kulikosekana mtu ambaye anaweza pigana na hili jitu na jeshi lile. Bwana Yesu asifiwe. Na kukaulizwa, kunaweza kuonekana mtu yeyote anaweza jitokeza? Na Daudi katika umri ule hakuangalia umri wake, alijitoa, akavalishwa mavazi yalikuwa makubwa, akaweze kwenda vitani. Lakini alipokuwa anajaribu kutembea, akashindwa kutembea na yale manguo, akaiangusha, akawachana nayo. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa kumbuka, jeshi ambalo ama watu ambao wanapigana na wao ni watu wenye nguvu, ni watu wenye majitu makubwa, wako na silaha za ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati huo Daudi akaangusha manguo ambayo alipatiwa ya chuma. Alisikia hawezani na hayo manguo, kwa hivyo akaiangusha. Akafanya nini? Maandiko inasema alichukua fea. Si mnajua fea? Kwa Kikuyu tunaita kigotha. Fea inatengenezwa na kamti kanakaa hivi, kanawekwa kabrada, alafu kanawekwa kakitu hapa, unaweka kajiwe, unavuruta. Ukitaka kugonga mtu wako pale nyuma, unakavuruta tu, alafu unaachilia kanagonga. Bwana Yesu asifiwe. Na maandiko inasema pale nyuma utasikia hata Daudi, maandiko inasema Daudi aliokota hayo mawe mtoni. Bwana Yesu asifiwe. Hata hakuwa amejipanga akabeba, aliokota mawe ya kupigana pale mtoni, lakini alikuwa na ujasiri kwa sababu alijijua na akajua uzito wa Mungu ambaye anabeba. Bwana Yesu asifiwe. Na maandiko inasema alikuwa tu na pea peke yake na kajiwe kakupigana vita. Na ukisoma maandiko utasikia hata anaulizwa ati sasa wewe, mpaka anaulizwa kaidegui niĩ ndegui nigetha ũnjũkĩre na kahiga, mimi ni mbwa unikujie na fea na kajiwe upigane na mimi. Na saa hiyo anaenda kupigana na majeshi, watu wakubwa ambao wako na silaha mingi, lakini alitambua na akajua Mungu aliyebeba ni Mungu mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inamuita Bwana wa mabwana, Mungu wa majeshi. Praise the living God. Yaani ukijua yule Mungu ambaye umebeba, hautatishwa na mambo madogo madogo, hautatetemeshwa na mambo madogo, utasimama, utakabiliana na hayo mambo, utapigana kwa sababu unajijua. Daudi alijijua na akajua ya kwamba utanidharau kwa sababu mimi ni kijana mdogo. Maandiko inasema alikuwa mdogo, ameparara, lakini alikuwa mzuri. Kwa muonekano wake alikuwa mtu anapendeza. Bwana Yesu asifiwe. Na akaingia katika uwanja wa vita, akajitayarisha na silaha zake. Mkuki jitu kikajitokeza. Daudi akatengeneza jiwe akaliachilia, na maandiko inasema jiwe lile halikukosea. Kwa sababu gani? Mungu alishika lile jiwe akalikimbiza kwa mbio na likaua lile jitu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuongea na mtu mchana wa leo. Watu wengi tunafeli katika maisha yetu kwa sababu vita ambavyo tunapigana, tunaingia kupigana vita za kimwili, lakini hatutajua ya kwamba vita zile ambazo tunapigana kwenye maisha hatufai kujipigania, maana maandiko inasema vita vyetu ni vita vya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kama Daudi angejiangalia ajidharau, sasa nataka uone kahe karo gagĩthiĩ kũrĩithia, kakijana kakienda kuchunga na kanakabiliana na kijitu kikubwa ambacho kimejitokeza. Maandiko inasema Goliathi alikuwa akijitokeza, majeshi wote wanaenda mbio, kwa sababu kilikuwa kimtu kinono, kitu ambacho kiko na nguvu, kijitu ambacho kiliogopewa sana. Lakini Goliathi hakuangalia hayo yote, alitambua ya kwamba ndani yake amebebana na Mungu mwenye nguvu zote. Bwana Yesu asifiwe. Amebebana na mtu ambaye atamsaidia, akajua kupitia haka kajiwe nitaua Goliathi. Praise the living God. Na maandiko inasema Goliathi wakamchekelea Daudi, wakamwambia, wakamtusi mpaka na Mungu wake, na wakamwambia we nyama ciaku tũgũciheana gũkũ irĩo, lakini akamwambia ciaku nĩcio ikũrĩo nĩ nyoni. Bwana Yesu asifiwe. Na majeshi wako watakuliwa na wanyama wa nchi hii. Bwana Yesu asifiwe. Yaani nataka kuongea na mtu siku ya leo. Kuna mtu anapiganiwa vita, lakini ni wakati utagundua ya kwamba yupo Mungu ambaye anapigana vita vyako. Watu wengi wameinuka.
Acha kujipigania. Watu wengi wamekufa kwenye uwanja wa vita wakijipigania. Kama ni ndoa imeleta shida, wacha kung'ang'ana na mkeo, wacha kupigana na mmeo. Njoo kwenye magoti ya msalaba, ambia Bwana, ndoa hii niliingia nikitaka, kwa hivyo nipiganie. Bwana Yesu asifiwe. Tumeona biashara, unaweka biashara ya mboga, mwingine anakuja anaweka hapo next to you, na kwa sababu wewe uko na mchezo na Mungu wako, yeye anakuja na kamote, anakuja na zake, anaanza kuita customer. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali tuliweka crusade hapa, na wakati tuliweka crusade, Roho wa Mungu akasema kuna watu wanatumia mambo ya dunia, wameenda kwa waganga. Yaani kama wewe unapita kwenye hiyo biashara, ako kakitu kamepandwa hapo mbele, kanafanyanga tu hivi, kanaita, yaani unakuta, sijui umewahi kujikuta umenunua kitu na uko nayo kwa nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Uko na nyanya ulinunua jana, lakini umetoka kwa nyumba leo ukakutana na nyanya, akili ikakuonyesha haujanunua. In fact leo ukanunua za 100 na hiyo uragũrĩte cia gĩbaũ. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka zinaharibikia hapo, juu zimekutana na zingine, kwa sababu labda mwenye kuuza utajua hata kile ulinunua kilikuwa kinaharibika. Bwana Yesu asifiwe. Haukufaa kukinunua. And that's why tunafaa kujisikia na tutambue yule Mungu tumebeba. Kwa hivyo unakuta watu wanaweka biashara, wale walokole wameokoka, na kwa sababu wanaokokanga Jumapili, wacha nikwambie, wale watu wanaendanga kwa waganga, wanatii waganga wao. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mganga akimwambia leo jioni waine thaa ĩmwe ndĩgakinye ũtandeheire mbũri, afadhali akauze kenye ako nayo kwa nyumba akatafutie mganga mbuzi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sisi wa Kristo tumeshindwa kukamata Mungu wetu, tumeshindwa kubeba njia ya msalaba, tumeshindwa kukaa kama vile Kristo anafaa, na ndiposa unakuta vita zingine unafeli kwa sababu kwanza hauruhusu Mungu akupiganie, unaingia na kujipigania. Kuna mwimbaji aliimba wimbo ya Kiswahili akasema, sipiganangi mwenyewe. Mutinena ni muĩ inaimbwa aje? Bwana Yesu asifiwe. Ati yeye hapiganangi mwenyewe, anapiganiwa na Baba. Ni mara ngapi umeacha vita zako, huyu Bwana akakupigania? Ni mara ngapi umemtanguliza? Ni mara ngapi umemjulisha ya kwamba Jehova, niko na vita, ingilia ukanipiganie? Mara mingi unajipiganianga na ndiposa unashindwa. Bwana Yesu asifiwe. Daudi alijua siri ya kuwa na Bwana na akaelewa ya kwamba hata kama Goliathi aliogopwa na kila mtu, alijua yeye ako na Bwana wa mabwana, mkuu wa majeshi yote. Bwana Yesu asifiwe. Ako na mkuu wa majeshi yote. Daudi alijua kupitia haka kajiwe niko na mkuu wa majeshi yote. Juzi mkuu wa majeshi aliongea na sasa ina trend sana, hata naambiwa hakufaa kusema vile alisema, kwa sababu ikiwa kama wewe ni mkuu wa majeshi, kuna mambo haufai kuongea kiholela. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi tuko na mkuu wa miungu yote, yaani wale wanaenda kwa waganga hao ni shadow, maana yule tuko naye ni mganga zaidi ya waganga wao. Kwa hivyo wakati unaendewa na wewe kuja kwa magoti, tafuta Bwana akupiganie, maana ni zaidi ya miungu. Haleluya! Wewe unakufa unateseka na magonjwa, unasema oh, ni mandogire maigire ndigathiĩ na mbere, wewe ũgũtũra ũrĩraga. Bwana Yesu asifiwe. Tambua siri siku ya leo, jua ya kwamba kuna Mungu anatupigania vita na kuna Mungu anatuwezesha. Maandiko inasema ya kwamba kupitia jiwe Daudi aliua Goliathi, na wakati alimwangusha silaha yake ndiye alimkata nayo kichwa. Bwana Yesu asifiwe. Angalia vile Mungu ametupatia nguvu. Yaani anakuuliza siku ya leo, Ni nini uko nacho mikononi? Kwa sababu hauwezi ukasaidika bila kuwa na kitu hicho kidogo kile unakidharau. Mungu akifanyishe kazi, akifanyishe kazi, akifanyishe kazi, kiweze kukuletea ushindi. Hilo jambo ndogo ambalo unadharau, hayo mateso unateswa kwayo, siku ya leo Jehova anasema anaenda kukupigania katika jina la Yesu. Kuna ushindi kwa kumwamini Bwana. Kuna ushindi kwa kumtegemea. Daudi akajua, mimi nimebeba mfalme wa wafalme na sitishi na hili jitu, najua nitaiangusha. Na kwa hakika aliangusha. Na maandiko inasema wakati Goliath alianguka, alikuwa ameweka upanga wake. Daudi alichomoa upanga na akakata kichwa na huo huo upanga. Bwana Yesu asifiwe. Wakati umetanguliza Mungu, umemweka mbele ya vita yako, zile vitu ambavyo maadui walikuinukia, hizo ndizo Mungu atakupea nguvu uwarudishie, ziwamalize wote kwa jina la Yesu. Ninasema ya kwamba wakati utajisikia, uachilie Mungu vita zako, yale walikuja nayo utawarejeshea, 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 wawamalize wenyewe. Haleluya. Labda ni magonjwa, warejeshee. Praise the living God. Daudi hakumuua na jiwe na akamwacha hivyo. Ali make sure hata kichwa amekata, na akahakikisha maneno aliyosema ya kwamba kichwa chako kitaliwa na ndege wa angani na jeshi lako wanyama wa dunia hii. Hivyo ndivyo ilikuwa. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema wakati alikatwa kichwa, wakati tu aligongwa akaanguka, jeshi hilo lingine lote likapotea. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi wale wamekufuata ni wangapi, haijalishi wale 100 na wewe ni mmoja, haijalishi wako na nguvu na wewe hauna. Achilia Bwana akupiganie. Wakati mmoja ataanguka, wengine wanapotea, wachawi wanapotea, uchawi unapotea, kushindwa kunaondoka, magonjwa inaenda katika jina la Yesu. Pigia Bwana makofi mazuri. Haleluya. Kuna ushindi katika kumwamini Bwana. Kuna ushindi katika kumwachia vita. On Friday tulikuwa hapa na tukafundishwa vile Mungu alitutoa kwenye kichaka. Sisi kuna wimbo napenda wa Phyllis Mbuthia, na ulikuwa unasema ya kwamba, ama bado hata leo hii huo wimbo unasema, ithuĩ twarĩ mĩthabibũ ya gĩthaka, nĩgũtũcaria we watũcaririe, ũgĩtũciarithania na mũrũguo, owe tũraga rĩu mũthabibũ ũrĩa wa ma, nĩguo tũciarage maciaro marĩa ũkwenda. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba Yesu alitutoa kwenye kichaka, akatuleta, akatushikanisha na Kristo. Kwa hivyo siku ya leo, yani vita ambavyo unapigana, challenges ambazo unapitia, jua ya kwamba wewe ni mwana wa kifalme. Wacha kupigana peke yako, achia Bwana apigane, achia Bwana apigane, achia Bwana apigane, achia Bwana. Haleluya! Achia Bwana vita zako, na vita za Bwana hazishindwi, kwa sababu hakuna kilichoinuliwa kuliko Mungu wetu. Maandiko imesema, yani Mungu ambaye tunafuata ni Bwana wa mabwana. Yani gutire Ngai ĩngĩ, gutire Ngai ĩngĩ ĩngĩhananio naye. Bwana Yesu asifiwe. Gutire rĩai kanua no mũrĩkie. Gutire hinya wa Bwana Yesu asifiwe. Atĩ Ngai cia Dagoni ciaunĩkangaga icunjĩ. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wakati uwepo wa Bwana ulidhihirika mbele yao, yale miungu yalikuwa yamesimamishwa ya Dagoni yalikuwa yanavunjika, yanatetemeka, yanavunjika. Ni jambo gani liko mbele yako?
Wanaamini, wanainua tena, wakaiga no korwo mũthĩ nĩ twana tũragũithirie, tareke tũrũgamie. Wanasimama. Uwepo wa Bwana ukishuka, maandiko inasema miungu ilikuwa inatetemeka, inavunjika. Siku ya leo kila miungu iliyoinuliwa juu ya maisha yako inatetemeka mbele za Bwana, inavunjika na kuisha, inaondoka kabisa katika jina la Yesu. Unaondolewa kila vita. Bwana anakupigania, analeta ushindi juu ya maisha yako, juu ya ndoa yako, juu ya kazi yako, katika jina la Yesu. Wapi makofi? Haleluya! Yaani Bwana anakupigania. Tiga kũmakio nĩ ago matũraga marogaga na matigakũroga. Bwana Yesu asifiwe. Wacha Jehova, wacha kushtuliwa na wale wanakimbianga usiku wakiwa uchi, manaitirana. Bwana Yesu asifiwe. Manaitira reke mateng'ere magiage pneumonia, wewe wĩtoro gwaku. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ tondũ magĩteng'agĩra ũtukũ rĩrĩa kwĩna heho nginya kwĩna mbura. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wewe ukijiitanisha na Mungu, hata wakikuja wakumwagie kwa mlango, utakuwa unatoka, unaibuka na unatoka na ushindi. Hakuna siku itakushinda katika jina la Yesu, maana umetambua siri ya kukaa na Bwana. Umetambua vita vyako sio vyako tena, ziko na mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Marĩũkagĩra rũcinĩ magokĩra gũcũthia mũrango-inĩ, kama walimwaga ukue kiwete makona ũkinyangĩte mũnene mũno kwako wĩna makonko. Bwana Yesu asifiwe. Wĩna ndĩrahiũha ngĩthiĩ kũ? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hawatakushinda. Uko na Bwana wa mabwana, Jehova mkubwa wa majeshi, mwenye vita vyote. Haleluya! Hey! Mwenye vita vyote. Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Kuna siku moja kulikuwa na kijana, babake alikuwa pilot wa ndege, na siku hiyo baba yake akaamua ataenda safari na huyu mtoto. Kalikuwa katoto kadogo tu kama rika ya mweni hapa, na huyu mtoto aliamini baba yake tosha. Alijua ya kwamba hata nini ikikuwa, baba yangu hakuna kitu kinamshindanga. Bwana Yesu asifiwe. Na katika hiyo kahadithi tuliambiwa ya kwamba wakati ndege ilikuwa inapaa, ikatangazwa kwenye ndege kuna hali ya hatari imetokea. Kwa hivyo wakaambiwa wanaland kwa haraka sana, na wanaweza kosa kufika chini, wanaweza angamia huko kwenye hewa. Bwana Yesu asifiwe. Wale watu walikuwa wanajua kuomba, wakaanza kusema rababo shandarababo, Jehova usiachilie tuangamie. Wale walikuwa wanaomba wakaanza kuomba, wale walikuwa hawajui wakaanza kusema oi mami wito, oi baba wito, ndatiga ciana ciakwa nao, biashara yakwa rĩu nĩ yathira. Bwana Yesu asifiwe. Lakini huyu mtoto alikuwa na tuvitu twake twa kucheza. Yeye ndege ikaanza kuenda left right. Kalikuwa tu kanacheza hapo katikati ya watu. Kanacheza hapo akajali. Huku watu wanapiga nduru, ako kako busy kanacheza pale. Na ndege ilienda ikatulia. Mungu akasaidia ikatulia. Na wakati ndege ilitulia, watu wakakusanyika kwa haka katoto. Wakakuuliza, wewe, wakati yani haukujua tulikuwa kwenye hatari? Kwa nini wakati ndege ilikuwa inayumba tulikuwa tukufe, wewe haukushtuka? Akamwambia, ai sisi, mimi siwezi nikashtuka. Mimi ninajua daddy ni yeye ako kwa kiti. Kwa hivyo na akiwa kwa kiti hakuna kitu ingeenda vibaya. Kila mtu akashtuka. Bwana Yesu asifiwe. Ni mara ngapi umekutwa na vita ukashtuka, ukashindwa kuita Mungu kwa sababu haukujua ya kwamba yule Mungu umebeba ni Bwana wa mabwana, Mkuu wa majeshi. Jua kutoka ya leo ya kwamba yule umebeba ni mkubwa wa vita, hakuna jambo linamshinda. Hata mawimbi ya kufa yakija, jua ya kwamba sitakufa kama Jehova hajakubali. Wakati mawimbi ya vita yanainuka, jua ya kwamba ananipigania katika jina la Yesu. Wakati ya kushindwa yanainuka, jua ya kwamba Jehova atanipigania kwa sababu ni Bwana wa mabwana, mkuu wa majeshi. Hautaogopa, amekalia kwenye kiti. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kwenye ndege yako ya maisha umeachilia nani akalie. Labda umeachilia mama yako na nikawaigua aremo mundu agethina ahekwo woi mami ana nĩ hinya mũno kũigua woi Jesu, kila mtu anasema ai woi mami witũ, na rĩngĩ ona ndarĩ muoyo ta mami witũ rĩu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati najikuta kwenye shida bado namuita na aliaga kitambo. Bwana Yesu asifiwe. Kutoka siku ya leo, jua ya kwamba wewe ni mwana katika ufalme wa Bwana. Jua ya kwamba umeitanishwa na Kristo, ulizaanishwa pamoja na yeye. Kwa hivyo vita zako ni vita zake, ushindi wako ni ushindi wake katika jina la Yesu. Utakapojua hivyo, utasimama imara, hautaogopa vita, hautaogopa kushindwa, hautaogopa. Atakupigania katika jina la Yesu. Atakupigania, atakupigania, atakupigania katika jina la Yesu. Usiogope kushindwa. Maandiko inasema hata kama nitapita katika bonde la uvuli wa mauti, onakorwo nĩngũnungĩra gĩkuũ ũguo, ndĩkĩigue nĩkĩo gĩkĩ. Bwana Yesu asifiwe. Sitaogopa kwa sababu niko na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama utapitia kwenye mateso ambayo yanawaka moto, wacha kuogopa. Jua uko na Mungu, amekushika mkono, amekushika mkono, amekushika mkono, amekushika mkono, amekushika, amekushika. Oh, Rababazaya, amekushika, amekushika, amekushika. Hey! Bwana Yesu asifiwe. Katoto kakajua niĩ baba witũ e ndege-inĩ ndingĩmaka, ona nĩ thiĩ kĩinaga, ona nĩ ĩgarũrũke yoe magũrũ igũrũ, baba witũ e gĩtĩ-inĩ. Bwana Yesu asifiwe. Onawe tiga kũmaka, baba wanyu e gĩtĩ-inĩ, baba wanyu e gĩtĩ-inĩ, baba wanyu e gĩtĩ-inĩ. Rabo shoka rababazaya, Jehova e gĩtĩ-inĩ na ndekũrekia ũkue. Bwana Yesu asifiwe. Utakuwa ukienda kama ni kuanguka, akahingũra parachute ĩgakuoya na igũrũ ũkambatio, nĩ tondũ Jehova e gĩtĩ-inĩ. Jehova e gĩtĩ-inĩ. Jehova e gĩtĩ-inĩ. Haleluya. Ndũgũkua. Mami witũ tũraga njĩraga atĩrĩrĩ, reke ngwĩre, gũtirĩ gĩkuũ kĩa mburaki. Bwana Yesu asifiwe. Gĩkuũ nĩ gĩkuũ, na kĩa mũndũ gĩakinya nĩ gwĩka atĩa? Ndũkana atũranje, ndũkamake, gũtirĩ gĩkuũ kĩa mburaki. Bwana Yesu asifiwe. Na ni ndakwĩra mũthenya wa ũmũthĩ, ndũkũhotwo, ndũkũhotwo, nĩ tondũ Ngai ũrĩa twĩ nake ndanatũruta mũtitũ tũke gũkuĩra haha kanitha-inĩ. Hajatutoa msituni tuishie kanisani. Ametutoa msituni akatuleta kanisani, maana ako na mipango ya kukubariki, ya kukuendeleza, ya kukuinua, ya kukusimamisha, ya kukushikilia, ya kukupeleka juu katika jina la Yesu. Haleluya. Nilikuwa nafikiria juu ya mnyama ambao dada anapenda kutuhubiria sana, ambaye anaitwa tai. Praise the living God. Anatuambianga tai mawindo yake Sio ya hapa chini chini. Yaani ĩtagwo tena Gĩkũyũ? Tai ĩtagwo tena Gĩkũyũ? Aca. Tai ti kĩgogo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani tai na kigoko hizo ni vitu viwili tofauti sana. Bwana Yesu asifiwe. Na dada anatuambianga wakati tai imeshika kama ni nyoka inaipelekaka kwenye maeneo ya juu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu tai inajua katika maeneo ya juu hapo hakuna kitu itashinda. Ona ĩngĩtwara nyoka igana atĩa, nĩmenyaga nyoka ndĩũĩ gũthiĩ igũrũ. Bwana Yesu asifiwe. Nyoka yũĩ gũthiĩ gũkũ thĩ. Ũguo yambatio igũrũ nĩamenyaga nĩ ndahotana. Bwana Yesu asifiwe. Kutoka siku ya leo, pandisha vita vyako juu, pandisha vita vyako juu, pandisha juu, pandisha juu, pandisha juu, pandisha juu, pandisha juu. Ukipandisha juu, maadui hawatakuona. Marikaraga macũthĩrĩirie, magwetereire ũke, wewe ũkamonagia rũkũngũ. Bwana Yesu asifiwe. Ũkamera coma rĩmwe, tondũ matingĩhota gũikara igũrũ, mamenyerire gũikaraga gũkũ thĩ. Ambatia mbara ciaku igũrũ, nake Jehova akũrũĩrĩre. Pandisha vita zako juu, naye Bwana atakupigania, atakupatia nguvu, atakusustain kukaa pale juu katika jina la Yesu. Atakusustain kukaa pale juu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ambia mwenzako tiga kũrũa mbara cia thĩ. Tumefundishwa siku ya leo ya kwamba tusikae katika namna ya njia za dunia hii. Bwana Yesu asifiwe. Nĩkĩ wewe ũthiagĩrwo kwa mũndũ onawe ũgathiĩ? Si umekaa katika njia za namna ya dunia hii? Bwana Yesu asifiwe. Wona gwaku gwathuka tondũ nĩ ũraticirwo nĩ ng'ania, unaanza kusema labda ni yeye, na wewe unaanza kukimbia. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa kama tai, pandisha vita yako juu, Jehova akupiganie, atakutia nguvu. Maandiko imesema yeye ni Bwana wa mabwana. Sijui kama unashika hii, Bwana wa mabwana, mkuu wa majeshi. Bwana Yesu asifiwe. Ngai munene wa ita, Mwathani arogocwo. Munene wa ita, ita rĩothe, yaani ona rĩa arogi acio, Ngai nĩ mũnene gũkĩra arogi acio. Andũ othe a devil worshiper, Ngai witũ nĩ mũnene gũkĩra andũ acio. Arĩa mainagĩrĩra mĩhianano, Ngai witũ nĩ mũnene gũkĩra mĩhianano ĩyo. Haleluya! Ukishajua hivyo, utasimama na Bwana, utawacha kupigania, utampatia vita zako zote zote. Kuna siku tulikuwa hapa tukapewa neno fulani, sikumbuki ilikuwa sio kama ilikuwa Psalm ama ilikuwa kitabu gani, tukaambiwa ya kwamba hata tu mambo huto tudogo tudogo tule wewe unaonanga ni tudogo, mpatie Bwana atakupigania. Bwana Yesu asifiwe. Ni mambo gani ambayo yamekuweka chini, yamekufanya umeshindwa kuendelea? Saa zingine unadhoofika, unashindwa kuingia katika nyumba ya Bwana, unashindwa kupigana vita ya kiroho, unashindwa kuambia watu umeokoka kwa sababu ya hali ambayo unapitia. Maandiko inasema mambo hayo madogo madogo mupatie. Bwana Yesu asifiwe. Ndomunengere, ndomunengere mĩrimũ, ndomunengere kĩhiko, ndomunengere wĩra, ndomunengere kwaga mbia. Bwana Yesu asifiwe. Mpatie na yeye atakubebea, na akishakubebea kila kajiwe utakuwa unatoa katakuwa kanapata mahali. Utaangusha madui zako mmoja baada ya mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Hauhitaji kujipigania mpendwa, hauhitaji kurudishiana na mtu. Achia Bwana akupiganie, na hakuna vita mzuri kama ya kuachia Mungu. Praise the living God. Bara njega ya kurekereria Ngai maũndũ. Bwana Yesu asifiwe. Wakati sisi, Bwana Yesu asifiwe, wakati tulikuwa tumekaa hiyo miaka yote tukigojea mtoto, Tulisikia mambo mengi sana, lakini utasikia Yesu mengine ya kukushusha moyo na ya kukufanya mpaka ushindwe katagira kanyure. Lakini wakati utajijua wewe ni nani na uinuke na ujitie nguvu, wakati Mungu atasimama kukutendea, aria maragia watakuwa wanakutana naye makuona ni ũyũ na nĩ maramenya ũrĩa maigire, wanapiga njia ya mkato, wanapotea. Bwana Yesu asifiwe. Nikiongea hivi niko na mashahidi fulani. Hiyo wiki ingine tukienda kuona Beatrice, Mama Joki na Esther wanaweza sema kuna mama tulikutana na yeye, alikuwa ng'ambo ile, hata karibu apigwe na pikipiki akicross barabara, na hakusema mambo mingi, ajũrire kana gako kuĩte ni gaku, ngĩmwĩra ĩ, akĩnjĩra rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo na nĩ ndathiĩ Ngai atũre akũrathimĩte. Na wengine walikuwa wakiniona wanapotea. Kwa sababu gani? Walikuwa wanaongea vile wanataka, hata nikisikia na mimi sikuwahi jibizana na mtu. Sasa akiniona anapotea kwa sababu ananiona na mtoto, sasa aibu inamwangusha chini. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuja kukuambia unaweza kuwa unapitia mambo magumu kama maybe yale nimepitia, lakini siku ya leo ukiachilia Mungu vita zako akupiganie, wakati anakuja kukutendea, maadui zako watakuwa wanaona wanakimbia. In fact hata maandiko inasema ya kwamba ati watenda dhambi wanakimbianga pasipo na yeyote anayewakimbiza. Na hivi kulele kama uji. Bwana Yesu asifiwe. Na tuthomee Musa Proverbs 28. Atiga Alo. Yaani wenye dhambi wanakimbianga mateng'eraga. Ũtarĩ na mũndũ ũreka makuona ũguo maririkana maugĩte we wĩ tata ndũngĩgĩa ciana, makuona na kana magateng'era matarĩ na mũndũ ũreka atĩa. Bwana Yesu asifiwe.
Mithali 28 aya ya kwanza. Waovu hukimbia wasipofuatiwa na mtu.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Waovu hukimbia pasipo kufuatiwa na kaida. Nao. Waovu hukimbia pasipo mwenye kuwafuata. Bwana Yesu asifiwe. Usijali na zile vita una face. Siku ya leo wale ambao wanakupiga, na kwa sababu ushindi unakuja, kulikosekana mtu ambaye ataangusha hilo jitu, lakini Daudi akashinda. Siku ya leo ushindi umebisha kwenye mlango wako. Jaribio ambalo umepigana nalo siku ya leo Jehova anakupea ushindi. Siku ya leo kuna ushindi kwenye mlango wako, na wale walipigana na wewe watakuwa wakikuona magathiĩ chua. Bwana Yesu asifiwe. Wanatoka nini? Wanatoka chua pasipo mtu yeyote kuwakimbiza, kwa sababu Mungu amekushindania katika hilo jaribio. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo mfanye Bwana kuwa ngao, kuwa mwenye vita wako, mfanye jemedari akupiganie na wewe upokee ushindi wote. Mfanye Bwana katika hiyo ndoa imekushinda, achilia Jehova avurugane huko mpaka amani ipatikane. Kama ni kazi imeleta shida, achilia Bwana na malaika wake washuke, wapige kituo, waondoe kila uovu, na wewe upokee ushindi. Kuna ushindi katika kumtumainia Bwana. Kuna ushindi kwa wanaomtegemea. Kuna ushindi pale katika lile jina. Kuna ushindi pale. Oh, kuna ushindi pale katika lile jina. Sema kama kuna ushindi. Hey. Jina lake Yesu. Ni Bwana wa mabwana, ni Bwana wa mabwana. Makofi, makofi, makofi.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuna ushindi katika hilo jina. Katika mafundisho ya siku ya leo, jina hili la Yesu limebeba ushindi. Wacha kuogopa na hizo vita unapigana, achilia jina la Yesu. Hata wimbo unasema ni Bwana wa mabwana. Achilia Bwana wa mabwana, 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 achilia Bwana wa mabwana akupiganie na akushindanie. Karibu dada.
Haleluya! Ah, wapi makofi mazuri?